وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kuweza kulianzisha, na twamuomba atujalie tulitimize kongamano hili ambalo ni khas kwa wanawake au dada zetu. Nafikiri Sheikh Rashad ashaeleza kwa nini liwe ni kongamano la kina dada alafu wahadhiri wawe ni wanaume. Sidhani kama ni jambo geni, ni miaka takriban 15 20 hili jambo liendelea kufanyika, lakini lazima mtu azoee kwao ilivyo. Sisi tushazoea Mombasa, kama hatusemi tutafanya nini? Ikiwa maneno huzuia mambo yasifanyike, basi Mombasa ingekuwa ni sehemu ya kwanza, tusingefanya lolote. Lakini mpaka kila kitu au baadhi ya mambo mengine tuyafungie macho kwa ajili ya maslahi ya jamii. Nasikitika kuwa kwenye Facebook jumla ya comment zilizokuja, mwanamke mmoja alifanya comment kwamba tufanyeni maandamano. Mashaallah. Yani maandamano Mombasa, kwa nini leo kuweka muhadhara wa wanawake alafu wazungumzaji wanaume? Yani jinaya, kosa kubwa hili leo limefanyika. Atamani kama wanawake wote Mombasa watatoka wafanye maandamano kwamba sasa sisi tuangamizwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini alhamdulillah, na wenye kufahamu wapo wengi, na wenye akili pia wapo, na wenye busara pia wapo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye haya ambayo tumeandaa kuyazungumza, Mwenyezi Mungu atie taufiki. Maneno huwa ni mengi yanayozungumzwa, lakini yale maneno ili yafike pale yanapotakiwa na yaweze kuathir na hatimaye yalete mabadiliko, basi hiyo ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni kujitahidi tu kuzungumza, na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua nia zetu na makusudio yetu na malengo yetu kwenye kutoa mihadhara kama hii. Lakini natija sisi ni kuona yale yaliyozungumzwa yameweza kufika kwa wale wahusika waliokusudiwa na yamepatikaniwa mabadiliko kwenye maisha. Mimi nitasema hivi nikianza kuwa mada yangu leo, mimi namzungumzia Khadija radhiyallahu anha, na huenda ikawa sio geni ama si mwanzo nyinyi kusikiliza habari ya Khadija, na mimi tu nimependa, na wallahi mada hii ilikuwa sio mada yangu mwanzo, lakini siku moja nilipata kumsoma mimi mwenyewe nikapata mambo mapya ambayo sijawahi kuyasikiliza na sijawahi kuyaona mahali. Sasa ile ile nikaja na fikra nikasema khalas, nishawapatia dada zangu mada ya kuwaeleza. Kwa hivyo huenda ikawa nyinyi pengine mshasikiliza na baadhi yenu mshasoma. Mimi nilipenda na mimi kutabaruku tu katika yale yaliyoandikwa kuhusu Khadija, yaliniathiri kwa kweli, na niliona ni mwanamke mithali, mfano. Leo kama tutaweza angalau kupata baadhi ya mambo yake tukaiga kwenye maisha yetu sisi, au dada zetu au wake zetu au mama zetu, wakaiga tu angalau kidogo kidogo tu. Naweza kusema ni mwanamke wa kipekee. Ndugu zangu, kwanza nataka tujue jambo moja. Kupata zile akhbar, siku zote maumbile ya mwanadamu kwanza ameumbwa apenda kusikiliza akhbar. Sikizeni vizuri hapa, akhbar zozote ziwe za udaku, ziwe nzuri, yani sisi maumbile yetu twapenda kule kukaa kwa pamoja, kisha mmoja akawazungumza, mwasikilize yale maneno. Hili ni fitra sisi tuko nao, twapenda. Sasa inaweza kuwa yale yanayozungumzwa ni mazuri au ni mabaya, lakini kitu muhimu ni kwamba ikiwa ni mazuri au ikiwa ni mabaya, huwa yaleta athari ya muathiri yule mwanadamu. Unaweza ukaelezwa maneno tu, yale maneno yakakujenga.
ya kukujenga fikra, yakakujenga hisia, na pale pale kukaonekaniwa alama ya kuathirika kwako, labda ukalia au ukahuzunika au ukakasirika au labda hata ukareact kitu kingine kutokana na yale maneno tu unaoelezwa. Sasa kueleza visa vya watu wazuri, watu wema, manabii mathalan, huwa ina athari yake kwa wale ambao wakisoma Qur'ani wanaelewa maana ya Qur'ani vizuri. Basi Qur'ani yote tukaenda katika ile thuluthi inayozungumzia visa, huchoki kusoma. Kwa mfano Suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu ameita hiki ni kisa kizuri. Kwanza ni cha uhakika kwamba ni mambo yalitokea, hakuna shaka. Kwa nini hakuna shaka? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameeleza. Tena sio kueleza tu, akasema Muhammad, tunataka kukutolea kisa kilicho kizuri zaidi, ahsan alqasas, kisa kilichokuwa kizuri zaidi. Na nyinyi muonaje mkielezwa kisa cha Yusuf, maisha yake ya nyumbani na familia yake na mapenzi na ndugu zake na baba yake alivyokuwa akimpenda, na kisha kuingia hasad baina yake na ndugu zake baada ya baba yake kuelezwa au Yusuf kumweleza kile ndoto aliyoota, alafu ndugu wakaanza kufanya vitimbi kweli, wakamchukua ndugu yao wakamtupa kwenye kisima. Sheikh gharib, yani kisa kizuri kabisa, lakini mpaka uende deep waelewe maana yake utahisi ladha ya kile kisa. Mimi naamini mtu mwenye imani yake, mtu ambaye afahamu Qur'ani, huwezi ukasoma kisa cha Yusuf ukakimaliza usitoke na machozi. Hata kama wewe ni mgumu kulia, lakini moyo wako utalia, hasa ikifika kile kipindi cha yule mzee alivyochanganyikiwa Yaqub alayhi salam, kwamba hana la kufanya, inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Afanye nini yani? Amekosa mtoto wake wa kwanza, amemkosa mtoto wake wa pili, yani mpaka sasa amebadilika, macho hayaoni tena, vipenzi vyake, yani faladhata kabidi, akawa anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa kizuri. Sasa wanasema wanazuoni, visa kama hivi vya kueleza auliya Allah azza wa jal yuzid al-iman, humuongezea mtu imani yake. Yani humuongezea mtu imani, humpa mtu maarifa, humpa mtu werevu, humfahamisha mtu akawa ni mtu muthaqaf, ana mambo mengi anayafahamu, na katika vile visa labda ukadondoa vitu pale ukaviiga kwenye maisha yako. Hiyo ndio faida yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema, waman yuti'i Allaha war rasul, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, yani mwenye kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yani mtu mwenye kuishi katika hii dunia kuwa yeye ni mwenye kutenda yaliyo mazuri na kuacha mabaya na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watu hao Mwenyezi Mungu atawaweka pamoja na wale walioneemeshwa. Wale walioneemeshwa kina nani hao walioneemeshwa? Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu asema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume ataekwa pamoja na hao watu, ataekwa pamoja na manabii na mashuhada na mawalii na wale watu wema. Mwenyezi Mungu asema na wamekuwa hao ndio marafiki bora zaidi. Sasa jumla ya hao wote katika wale khairi auliya Allah, wale mawalii wa Mwenyezi Mungu walio bora, mmoja wapo ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mama zetu ummahatul mu'minin, wale ndio wanawake waliokuwa bora. Sasa katika wao Khadija kawa bora zaidi kwa hadith ambayo impokelewa na Ali radhiallahu anhu, marawahu al-Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu akasema, wa khairu nisaiha, na aliye bora katika hii dini, aliye bora katika wanawake Khadija radhiallahu anha. Mwanamke huyu Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kabla al-bi'tha, Kitu ambacho ni cha kipekee Khadija alikipata kuliko wale wake wote wengine, alimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni Muhammad bin Abdullah, rajul kijana 25 sana, mwenye sura nzuri, mwenye akhlaq nzuri, anayesifika Makka, na ni binadamu wa kawaida, si mtume. Yeye peke yake ndiye mwenye ufahamu wa kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yote. Mtume akiwa ni Muhammad bin Abdullah, hajakuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mtume baada ya kupewa utume. Kwa hiyo marhala zote mbili kazipata, wakati wengine wote tukianza na Aisha mpaka wale wote wengine walimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 50 kwanza, kisha ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukitumia lugha ya kileo tuweza kusema aliyoenjoy maisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Khadija radhiallahu anha. 15 sana, miaka 15 aliishi na mtume akiwa mtume. Hapo ndio mwanzo wa ubarobaro wake, akamfahamu akamjulia, na kweli iliathir kwenye maisha ya mtume mpaka wanazuoni wasema lau Khadija asingekufa mtume asingeoa mke mwingine yoyote. Wanazuoni wasema hivi. Tutaeleza kwa dalili zipi wanazuoni waliweza kuyazungumza haya. Ni kwa sababu namna gani mtume aliathirika na mapenzi ya Khadija radhiallahu anha. Miaka 15 hii walioishi pamoja ilipoisha, mtume amefika miaka 40, pale sasa kulianza maisha mengine ya kwamba mtume sallallahu alayhi alikuwa anajaribu kujengwa na kuandaliwa ili awe sasa ni Rasulullah, awe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna mambo yalipatikaniwa, mabadiliko fulani ambayo yalimuathir Khadija, lakini alikuwa ni mwanamke mwenye subra. Na wakati huo bado yeye Khadija radhiallahu anha ajaribu kumbembeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ama kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya mambo yalikuwa yakimtia wasiwasi. Yeye anampa moyo na kumjenga na kumwambia, wewe ninavyokujua hakuna shari hata moja itakufika. Wanazuoni wasema huyu mwanamke alijua lugha ya mapenzi, alikuwa ni hodari sana. Wajua hakuna uhodari kama kukaa na mwanamume ukaweza kuwa na maneno mazuri ya kumfanya yule mwanamume aweze kukusikiliza na kumuathiri kwenye maisha yake. Hata nyinyi mweza mkajiuliza, mumetumia mbinu hii na waume zenu? Ipo time ya kukaa na mume wako si kwa lengo lolote lingine, wajaribu tu kumzungumzia mumeo vipi atakuwa na maisha mazuri na vipi kuwa wewe ni ngao yake na usaidizi wake kwenye maisha, mpaka yule mwanamume na stress zote alizonazo akawa ni mwenye kutulia kabisa. Pengine akawa yazungumza kwa hali, kwa ulimi wa hali yake, sijaona mfano wako wala hatatokea mfano wako, hata kama baadaye atakuolea mahi mushkila, lakini ayazungumze hayo ndani ya roho yake kutokana na ile fan na ule uhodari ulionao. Hivi ndivyo alivyokuwa Khadija radhiallahu anha kwa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Alikuwa akimtuliza. Jabir asema kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, asema katika mwanzo wa utume wake, asema inni la a'rifu hajaran bi Makkah, mimi najua kuna jiwe fulani Maka, jiwe hili lilikuwa likinisalimia kabla sijapewa utume. Kwa hivyo alama za kuja utume kwake ilikuwa ni kama hizo, kusalimiwa na jiwe. Yaani mtume asema hivi leo nalijua hilo jiwe lenyewe liko wapi. Si mtume alipewa utume wapi? Madina, sio? Sio jamani? Yeye asema najua kuna jiwe Maka lilikuwa likinisalimia. Hii ilikuwa ni kama siri yake. Sasa haya yote alikuwa akimweleza nani? Nani aliye karibu naye? Ni Khadija. Sijui kama mnaelewa. Hakuna hata mmoja alijua kipindi kile kama huyu atakuwa ni mtume. Saa hii nyinyi hamwezi kustaajabu, lakini mimi nataka niwabebe kwa fikra zenu. Fanyeni imagination. Sasa hivi wewe mumeo akwambie, mke wangu nikupe habari utaniamini? Nini?
Kuna mahali nikipita bwana kuna kisingi fulani kama jiwe, hutoa sauti kana mkua, simo nipe talaka yangu, ushakuwa jini wewe. Yani mwaipata sasa. Nawapa huu mfano muelewe ndivyo ilivyokuwa. Yani Mtume anamwambia Khadija, kuna jiwe mimi lanisalimia. Hakumwambia wewe umezidi nawe, mimi vituko vyako hivi siviwezi sasa. Sasa nikuate majini wakusalimia, si majiwe kusalimia. Lakini Khadija maneno yake akamwambia wewe ni mtu mwema, hakuna shari itakufika. Basi wewe ni mtu mwema, hakuna shari itakufika. Hii ni jumla ya kumpa moyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Khadija alikuwa akimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam uns, kwa sababu alimpa kiwiliwili chake, roho yake, akili yake, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametulia. Na katika riwayat wametaja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Khadija, inni ara dawan, mimi naona mwangaza wakati mwingine, wa asma' sautan, na wakati mwingine nasikia sauti, wa inni akhsha an yakuna bi jinan, mimi naogopa sije kawa mimi nina shetani, nina jini, yani au labda wazimu, kitu kama hicho, yani nimechanganyikiwa, yani nasikia sauti tofauti tofauti za nijia, naona miangaza miangaza. Qalat, Aisha akamjibu akamwambia, lam yakunillahu liyaf'ala dhalika bika ya ibn Abdillah, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wewe mambo hayo, yani akupe jini ama uwe mwendawazimu, ewe mtoto wa Abdillah. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad. Iko riwaya nyingine ya Saad ibn Hisham an Urwa ibn an abihi rahimahumullah, asema Mtume alimwambia, ya Khadija, inni ara dawan wa asma'u sautan laqad khashitu an akuna kahinan, naogopa mimi Khadija nisiwe mimi ni kahin. Kahin ni mchawi, kwa sababu mimi nasikia sauti, nasikia sauti, naona miangaza, naona. Khadija radhiallahu anha akamwambia, inna Allah ta'ala la yaf'alu dhalika bika, Mwenyezi Mungu hawezi kukufanya wewe ukawa ni mtu wa kiaina hiyo. Kisha akamtajia sababu, akamwambia innaka tasduqul hadith, wewe ni mkweli, wewe mzungumzaji, ukizungumza unazungumza ukweli, wa tuaddi amana, na wewe ni mtu wa kutekeleza amana, si mtu khain, wa tasilu rahim, na waunga kizazi. Yani mtu mwenye khulqa zako hizi haiwezekani Mungu akamwacha ajiwe na mashetani mashetani, ama uwe ni mtu kahin au mchawi. Haya ndiyo maneno ambayo yalikuwa yakimpa thabat, yakimpa nguvu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ukawa sasa ameanza kuletewa au kumshukia yeye wahi radhiallahu anhu. Na wahi ulianza na ndoto kwanza. Hata ule wahi haukuja moja kwa moja hivi. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake wahi ulianza kama ndoto. Yani mtume akawa kila analoliona basi usubuhi kweli huwa ni kweli. Kila analoliona usingizini akiamka yuaona vile vile alivyoliona. Na kipindi hiki Khadija ndipo alipokuwa na daur kubwa sana. Aliona ndoto siku moja Mtume sala sallam, na kawaida yake akiona ndoto anamueleza Khadija, fatuthabituhu wa tubashiruhu. Akawa Khadija anampa bishara, anamwambia hii ndoto nzuri, hii ndoto ya khairi, hii hivi. Yani anajaribu kumwambia maneno kama haya, anamwambia abshir fa inna Allaha la yasna'u bika illa khaira, furahia Muhammad na hizi ndoto, Mwenyezi Mungu hatokufanyia illa khairi, Mwenyezi Mungu hatokufanyia illa khairi, hadha khairun fa abshir. Hivi ndivyo alivyokuwa mama yetu Khadija, na hivi ndivyo alivyomthibitisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikaendelea ndoto baadhi ya ndoto, ndoto baada ya ndoto, mpaka ukafika ule wakati wa kujiwa na Jibril. Lakini wakati ukifika, kulianza jambo lingine ambalo Khadija hajalizoea. Alipenda mtume yeye mwenyewe tu kuepuka watu, akae pahali peke yake. Alikuwa sasa anakaa mbali. Wewe fikiria hawa watu kutoka miaka 25 mtume mpaka miaka 40, miaka 15 wako hivi pamoja na kufurahi na tumeelewana jamani. Yuamzalia mtoto huyu wa kwanza, wa pili, yani maisha itakawon, maisha mazuri kabisa, mtu na mkewe. Ghafla mwanamume yomwambia mkewe, bwana mimi sasa nataka kukaa peke yangu.
Wallahi nikisoma kisa cha Khadija huwa nafahamu jambo. Ikiwa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu hakuwa ila kuwa ni chaguo, yani Mwenyezi Mungu alimchagua yule mtume kati ya watu wengi, basi hakika na huyu mke pia alichaguliwa, na huyu mkewe pia naye alichaguliwa na Mwenyezi Mungu awe ndiye mke wa kumfaa mtu wa kiaina hii. Kwa sababu mtu kukwambia mimi nataka kukaa peke yangu bila kukupa sababu yoyote, na alikuwa mtume akikaa kando saa nyingine mwezi hapo, balaa yake mtu akiondoka tu atakwenda zake tabligh, mashtaka, na wajua aenda kufanya nini, eh? Lakini wewe usikie mtu uko Mombasa ati uenda Lighthouse kule, ana kibanda chake kule, hukaa akiangalia bahari kule mwezi mzima, akahulala pale pale, utakubali wapi wewe huyu awe ni mume? Utakwenda kwa kadhi tu. Si ajabu ukaenda na gari hasa mkamtia na kamba mkampeleka Potrizi. Lakini Khadija alisubiri. Khadija alisubiri, alijua tu hapa hakuna, yani lazima kuna kitu. Sio kusubiri peke yake, akawa yeye ndio yamtengezea chakula, yuampelekea. Na Mtume sala sallam yuko faragha, anamwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada aina gani? Wanasema wanazuoni ibada ya kufikiria tu. Anafikiria ukubwa wa Allah alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu wa hakadha. Mpaka ikafika sasa haji tena, harudi, yani kwa kenda wiki siku tatu, sasa ikawa mwezi haji kabisa, yukaa huko huko. Fi laila min layali, sasa siku moja katika usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika pango yake hiyo lilio katika Jabalun Nur, pango yenyewe ikiitwa Hira. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, mara akaona mbinguni kuna wingu. Ghafla tu wingu limemtanda, manake limemfinika, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wa idha biwastihi au biwasitatihi, mara aona katikati ya lile wingu aminu wahi Jibril, yani Jibril ndio anaitwa aminu wahi samaa, yani akamuona Jibril fi wasati madha, katikati ya yale mawingu akajitokeza Jibril, lakini kwa sura ya mwanadamu, yomletea message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa tuache hii hadithi aieleze Aisha radhiallahu anha. Aisha asema alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ghar, hatta jaahu alhaq wa huwa fi ghar Hira, fajaahu almalak, akamjia malaika. Kwenye riwaya nyingine wasema ndiyo siku ya kwanza Mtume kumuona Jibril kwa picha yake, yani alimuona kikamilifu vile alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo jamani, hata nyinyi mkifikiria mtajua tu kwamba ni jambo fajia, jambo kubwa ambalo limemfika Mtume wetu Muhammad sallam katika maisha yake, kwa sababu yale yote nyuma hakuna aliyompa habari kwamba ni mtume, zile ni alama tu. Sasa ndio yuanza kuona mambo kama haya ya ajabu. Asema akamwambia iqra, Mtume akawa hujibu ma ana biqari, na nyote mwajua. Fa ajhadahu, yani akambana, majasho yanamtoka, iqra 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 bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam fabadara birruju'i ila baitihi. Nyinyi mnajua nani rafiki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi? Rafiki yake sana wa karibu ni nani? Ha? Mbona hamjui jamani? Abu Bakar. Huyu ni rafiki wake wa kuinukia naye. Abu Bakar hajakuwa rafiki wa Mtume ati baada ya kuwa mtume amekuwa mtume. Walikuwa ni marafiki toka zamani.
Lakini wallahi alivyorudi Abu Bakar alikuwa aweza kwenda kwa rafiki yake, hakwenda. Alikwenda kwa Khadija. Na wanazuoni wasema hata angekwenda kwa Abu Bakar mwanzo kuna maneno asingeweza kumwambia Abu Bakar, lakini Khadija alimwambia. Alimwambia nini Khadija? Akamwambia Khadija alipofika nyumbani atetemeka, zammiluni zammiluni, kisha akamwambia inni akhsha ala nafsi, mimi naiogopea nafsi yangu. Wewe huwezi kwenda kwa mwanamume ukamwambia ukawatetemeka, kwamba mwanamume natoka kwenye jabali, mimi naogopea nafsi yangu. Huwezi kumwambia mwanamume mwenzako ama hata rafiki yako wa karibu, lakini alimwambia Khadija inni akhsha ala nafsi. Alivyokwenda kumwambia Khadija haya maneno, Khadija akamwambia wallahi la yukhzika Allahu abadan, Mungu hakuachi wala Mungu hakufedheheshi wala Mungu hakuachilii mkono. Kisha akamtajia zile sifa alizokuwa anazitaja: wewe waunga kizazi, wewe wasaidia mnyonge, wewe uko pamoja na madhulum, wewe wakirimu wageni. Yani sifa zote haya mazuri ulionayo wewe, Mungu hakuachi. Mimi nishakwambia Muhammad hapo nyuma na nyuma na nyuma, siku zote nakwambia na leo nakwambia tena, lakini mimi nataka kufanya jambo moja, nifuate twende kwa ammi yangu. Alikuwa na ammi yake ni mwanachuoni wa Kinasara, Waraka bin Naufal. Yani hii yote ni katika ile juhudi kutaka kumtuliza. Akamwambia nifuate twende kwa ammi yangu tukamweleze, huyu ni mtu mzima, ni mtu ameishi miaka mingi, ana habari nyingi za vitabu, alikuwa akiandika mwenyewe, hasa akiandika Kiabria kile, akiandika Injili kwa lugha ya Kiabria. Twende kwa ammi yangu. Wakaenda wote. Walipofika akawa yuamueleza, huyu mume wangu Muhammad anakwenda mahali fulani, ameona jambo hili na jambo hili na jambo hili. Basi alimwambia huyo si mwingine isipokuwa ni Annamus. Annamus maana yake ni Jibril, mtu anayekuja na habari njema kwa manabii. Huyo ni Annamus. Laiti mimi wakati atapewa, maana yake laiti mimi ni kijana na nguvu, wakati watu wake watamtoa nipate kumsaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na yale maneno, akamwambia awamukhruji ana, yani watanitoa watu wangu? Yani Mtume angalia ile bia anaoishi na watu wanavyompenda Sadiqul Amin, kisha asikiza maneno kwa mzee, amwambia laiti mimi ni kijana wakati huo watu wako wakikutoa. Amwambia je, mimi watu wangu watanitoa? Akamjibu akamwambia hakuna yoyote anayekuja na jambo kama hili lako ila watu wake humfanyia uadui na akawamtoa. Laiti mimi nitakuwa niko nitakusaidia. Mara baada ya muda mchache akafanya nini? Akafariki Waraka bin Naufal. Ndipo hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyorudi sasa ile kujifunika, akaja tena Jibril, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Sasa akapata ule uhakika hasa alikuja Jibril akamwambia wewe kuanzia leo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Angalia mawqif nyingine. Hawa watu, nisikizeni vizuri dada zangu, waishi Makka. Makka ina aqida, ina itikadi yake. Wanaabudu masanamu, wana ibada zao wanazifanya. Masanamu wale wamewagawa kwa kazi mbalimbali, wenye shida zao wanakwenda, wenye kutaka watoto wanakwenda, wenye kutaka jambo fulani wanakwenda, wanawaomba, wana miungu yao 160 al-Kaaba. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na itikadi inayokwenda kinyume kabisa na wale watu wanaoishi eneo lile. Wallahi, wa kwanza kumwamini ni Khadija radhiallahu anha. Wa kwanza kumwamini ni Khadija radhiallahu, lam tataraddad, hakufikwa hata na wanazuoni wamegawa kwamba katika wanawake ni Khadija, katika wanaume ni nani? Abu Bakar, katika vijana ni Ali, sivyo? Katika mawali ni Zaid bin Harith. Lakini wanazuoni wote wameafikiana kwa ujumla wa kwanza ni Khadija radhiallahu anha. Na sio kumwamini peke yake, bali na kujitolea. Pale pale anamwambia ya Rasulullah, mali yangu yote ni mali yako katika kutumikia dini kama hii, niko na wewe kwa hali na mali. Dada zangu, kuna mawaqif ambayo ndio yamueleza Khadija kwamba ni mwanamke tofauti kuwaliko wengi ambao labda waliweza kuishi na Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Mwanamke huyu asingetaka kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa ni kama ngome yake, ngao yake, msaidizi wake, mliwazi wake, mpenzi wake. Lakini ghafla na wao katika as'abul halat, manake da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipodhihiri, moja kwa moja alipigwa vita, moja kwa moja watu wake walimpiga vita, sio vita vya siri, vita vya dhahiri, na walijaribu mbinu zote, hata fikra ya kusema wamuue pia, yote walijaribu. Lakini Khadija alikuwa ni mwanamke wa kipekee. Sijui niwaeleze vipi mimi ninavyomuona. Mwanamke hodari, mwerevu, mwanamke mwenye nishat, mwanamke mzungumzaji hodari. Tunaweza kusema anaweza kuwa ni mwanasiasa, yani kiongozi. Yani watu wasifikirie kuwa Mtume Muhammad mke wake alikuwa ni mwanamke housewife tu peke yake, yani kupika, kukaa nyumbani, kulea watoto. Alikuwa ni mwanamke hodari, anaweza kukabili watu na akawaambia maneno na akawaathiri. Ni mwanamke alikuwa anafanya biashara, ni mwanamke manake ana kila kitu, yani yeye mali yake kila kitu alikuwa anajaribu kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofanyiwa hisar Bani Hashim, kabila ya Mtume, miaka mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Yeye ndiye alikuwa anatayarisha chakula kwenda kuwasaidia, sawa kiwatoshe wote wapate baadhi, lakini alikuwa anapata tabu, anatayarisha na kwenda na wapelekea. Kwa ufupi alikuwa naye karibu. Ghafla Khadija akashikika akawa mgonjwa. Wanasema ni siku chache baada ya kufa ammi yake Abu Talib, na Khadija naye akafariki. Hapa unaweza ukatasawar wewe kama mwanamke au kama mwanamume, ikiwa ama nyote mweza mkatasawar hii picha. Ileteni hii picha mbele ya macho yenu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka walipotoka mpaka walipofika kwenye kile kipindi ambacho ndio uadui sasa umeanza, anamuhitaji zaidi mke wake huyu, kisha huyu mke wake amefariki kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume hapa akiwa na miaka 50, na ndio nikasema wale wake wengine wote wale walioolewa baada ya kuwa mtume ashapita umri wa miaka 40, ashafika miaka 50 bidhat, wanasema wengine miaka 52 ndipo alipoanza kumuoa Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na moyo wa jabali katika kusubiri. Kisha jambo moja ambalo nimelisahau, mjue masaib ambayo yamewafika wote wawili kabla Khadija hajafariki ni kwamba wale waliopewa na Mungu, wale watoto wale pengine wangekuwa ni badali, waliwazika pamoja wote, mpaka ikawa Mtume sallam hakubakiwa ila na mke wake Khadija na Fatima radhiallahu anha, na mara naye Khadija anamuacha, anabaki yeye na Fatima peke yake. Lakini akawa ni mtu mwenye subra ya hali ya juu, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Akavumilia, maisha yakaenda kama vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia, kwa sababu ilikuwa ishaandikwa kwamba yeye ni mtume wa Mungu na ni lazima apitie stage tofauti tofauti kwenye kazi hii ya da'wa. Lakini mimi nataka kueleza zile manaqib na zile nafasi alizokuwa nazo Khadija kwenye maisha ya Mtume sallam ya kipekee ambayo hakuna mwanamke aliyekuwa nayo. Jambo la kwanza ni kuwa kama Mtume alichaguliwa, basi na mke wake pia na yeye alichaguliwa, ndio aweze kuwa ni mwanamke anayeendana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadija radhiallahu anha, msimamo wake katika da'wa wallahi ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake. Yani yeye Khadija pia alikuwa ni mfano kama vile mtume wetu Muhammad kwa wanawake. Alikuwa akifanya da'wa kwa wanawake, sio kwamba amepewa utume ni mume wangu alafu yeye Khadija akabaki tu kumsaidia peke yake kimali. Hapana, alikuwa ni daia. Yeye pia alikuwa anachukua ile fikra na anakwenda kwa wanawake na anawaeleza ya kwamba hapana Mola afaaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, Hii ndio habari iliyokuja na mume wangu, Allah akamchagua awe mtume wa Mungu. Na nyinyi mwajua taban atapata wenye kumkubali, atapata wale wenye kumsuta, wewe na wajifanya na mume wako na haya, nenda huko na urongo wenu. Yote haya aliyapata, lakini alikuwa sabira kwa kuwa yeye aliingia kwenye nafasi ile ile ambayo watu wakiingia wanapata misukosuko, ambao kazi yenyewe ni kazi ya da'wa. Jambo ambalo liliwahuzunisha wengi na liliwafanya wengi waone thamani ya Khadija na kuwa ni mwanamke wa kipekee katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya Fathu Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo la ajabu ambalo wengi hakuna aliyetarajia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya jambo kama hilo. Mtume mwaka wa 11 wa Hijri alipokwenda kufutahi Makka, kuikomboa Makka, walikuja watu 10,000. Tasawwar, jeshi 10,000 Waislamu wanaingia na takbir, wanaikomboa Makka. Kwenye khayal na mawazo ya masahaba wote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafikiria zile siku zilizopita, mateso yaliyowafika masahaba, watu waliokuwa karibu naye walikuwa mstari wa mbele, waliojitolea kwa hali na mali kumsaidia, wote wanakumbukwa kwa sababu ni siku ya ukombozi, siku ya nusra. Wanaona ardhi hii ndiyo ardhi hapa kulimwagika damu ya baadhi ya ndugu zetu ambao wametangulia kwa Allah. Ardhi hii ndiyo ardhi ambao watu walinitoa, ardhi yangu nilipolelewa, nilipokulia, nilipoinukia. Ardhi hii ndiyo ardhi ya kipenzi changu, ya mke wangu ambaye alikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, mpaka roho yake ikatoka. Ardhi hii, yani khayali zile zinawajia masahaba. Wajua ilikuwa ni ukombozi wa furaha, watu wakitoka na machozi kwa furaha, yani mtu analia kwa sababu ya furaha. Yaum adhim, ahadi ya Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba tutakuregesha Maka, wa inna laradduka, tutakuregesha Maka. Na kweli alirudi, lakini hakurudi mnyonge, alirudi yani aziz, alirudi na kila maana alquwa, alirudi na masahaba 10,000. Bilal radhiallahu anhu aliadhibiwa katika ardhi ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aina Bilal, yuko wapi yule Bilal? Ana ya Rasulullah. Ambe is'ad ala al-Kaaba. Allah, huyu ambaye alivuliwa nguo, akichapwa, akijua kali, akiadhibiwa, leo hii apandishwa juu ya al-Kaaba. Amwambia panda juu ya al-Kaaba, leo hutoa dhini adhana ya kawaida, panda juu. Allahu akbar. Paka wale Makuraish waliobaki wasema, mmoja wao wasema, sikudhania kuwa nitaishi mpaka nimuone huyu kunguru leo apanda kwenye al-Kaaba. Qatalaka Allah, kunguru rajul mu'min, mwenye imani ya hali ya juu, muadhin wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, anapanda juu. Allahu akbar. Sasa nyinyi njooni pamoja nami katika hii mashhad. Mtume sallallahu alayhi wasallam awakusanya wote pale Maka, wauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani mimi naweza kuwafanya nini? Watu wa Maka, watu waliomtoa, watu waliomfukuza, watu waliomuadhib na kuadhibu masahaba zake na yote mengine waliomfanyia mabaya. Wamwambia akhun karim wa ibn akhin karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam autoa msamaha wa kitarikh, msamaha wa kihistoria. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote. Ghafla aonekaniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nijengeni khaima karibu na kaburi ya Khadija radhiallahu anhu, nijengeni khaima karibu na kaburi ya Khadija radhiallahu anha, alafu ekeni kwenye hiyo kaburi bendera ya Nasr, ekeni kwenye hiyo kaburi ya Khadija bendera ya Nasr, ili dunia nzima ijue kuwa huyu ndio mwanamke alishirikiana na mimi mpaka leo nimefikia kwenye hali hii. Allahu akbar. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hajamsahau Khadija, amekufa miaka mingapi, lakini siku ile ya Fath, siku ya furaha, alisahau kila kitu. Asema jengeni khema hapa kwenye kaburi lake, alafu ekeni bendera ya Nasr. Nataka dunia nzima ijue kwamba huyu aliye ndani ya kaburi hii alinisaidia mimi mpaka leo nimefika katika kunusurika, na muona leo Uislamu umeenea kila mahali. Radhiallahu anha.
Na hata siku moja amekaa na wake zake katika kumtaja kwake Khadija, na mara zote anamtaja Aisha radhiallahu anha, anamwambia kwani alikuwa ni nani? Ni kizere ambacho amekuondokea, Allah akakubadilishia bora kuliko yeye. Mtume akazunguka akamwambia Aisha, wasema nini wewe? Wasema nini? Wasema Mungu akanibadilishia kheri kuliko yeye. Wallahi, wallahi Mungu hajanipa kheri kuliko Khadija, hajanipa wa kheri kuliko Khadija radhiallahu anha. Tasawwar, walio hai wanamuonea wivu na amezikwa. Maisha yake ilikuwa vipi? Athari yake ilikuwa vipi katika maisha ya mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi? Huyu ni mwanamke mmoja katika wanazuoni waliitwa katika mu'tamar kumuelezea Khadija, akasema licha ya kumuelezea Khadija katika muhadhara, hata tukataka kuweka daura ya mwezi mzima hatuwezi kumaliza kuelezea manaqib ya Khadija, mwanamke aliyekuwa na hodari, mwenye akili wa kuweza kufahamu yanayokuja mbeleni, mwanamke mfano katika kusubiri, mwanamke mfano katika kujitolea kwa hali na mali, mwanamke mfano katika mapenzi, mwanamke mfano katika wafaa, mwanamke mfano katika ujasiri, mwanamke mfano katika kila jambo zuri. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu akasema, khairu nisa'i dunya, ndiye mwanamke bora, na bila shaka ndiye atakayekuwa mwanamke bora peponi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na Khadija amebeba mchuzi yuampelekea, amuona Jibril. Jibril ametangulia kuja kwa Mtume, amwambia ya Muhammad, ya Rasulullah, Khadija yuwaja kukuletea mchuzi, nimekuja mwambie apokee salamu kutoka kwa Allah na mimi. Allah. Jibril anakata mawingu huko kuteremka, haji kuleta wahi, haji kuteremsha Qur'ani, yuwaja kumwambia Muhammad kuwa Allah yuamsalimia Khadija, kisha mwambie Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba peponi ya lulu, hatopata machofu hapo ndani, wala hatopata huzuni, wala hamna kelele. Sijui Khadija alihisi vipi akipewa salamu hizi na mtume ambaye ni muaminifu wa ardhi. Mtume kapokea habari kutoka kwa muaminifu wa mbinguni ambao ni Jibril. Jibril kapewa salamu na Allah Azza wa Jalla. Hizi ni katika manaqib ya Nana Khadija, kwamba direct zilikuja salamu kutoka kwa Jibril, si kuwa mtume amelala, yuko macho, wahi unashuka, anaambiwa kabisa, mwambie Khadija Mungu yuamsalimia na amemjengea nyumba janna. Dada zangu, kumalizia muhadhara wangu, sisi malengo ya kutaka kueleza visa vya wanawake kama hawa, na ikiwa hizi ni habari za Khadija, basi mujue katika wake za mtume wote wote, kila mmoja wao ana habari zake njema kama hizi, nazo zina nafasi kubwa katika kuwajenga dada zetu na mama zetu. Sisi tuamini kwamba nyinyi dada zetu muna daur kubwa katika kujenga jamii, na maana ya kuwekwa hili kongamano hasa, wacha niwaambie, ni siku moja tumeketi twazungumza mimi na Rashad na sijui watatu wetu walikuwa nani, anasema kila tunapofanya kongamano wanawake huja wingi, wanaume huja kidogo. Ikiwa hawa wanawake wana hamu, kwa nini tusiwafanyie wao? Kwa nini tusiitikie ile juhudi yao na ile hamu walionao, tuwafanyie muhadhara? Twafahamu sisi kwamba majumba yote nguzo msingi ni mama, ni nyinyi dada zetu. Nyinyi mukitengenezeka, waume watatengenezeka na watoto wetu watatengenezeka. Njia moja ama wasila wa wanawake kuweza kujengeka Ni kuelezwa habari za hao wanawake ambao dini haikuwanyima dunia yao. Msidhanie sisi tuko kwenye gurupu la kutaka kumfungia mwanamke chumbani, kama wanavyosema kutoka kwake ni kutoka tumboni kwa mama yake, na kutoka nyumbani kwenda kwa mumewe, na kutoka mumewe kwenda kaburini. Mambo haya hatuyakubali sisi. Sisi tumekuja kumtoa huyu mwanamke katika fikra potofu za wale wanaotaka kumharibia dini yake na dunia yake, wanaokuja na picha nzuri za kusema tunataka kumkomboa mwanamke na dhiki za dini. Mwanamke hana dhiki kwenye dini. Hakuna chombo kilichompa mwanamke haki kama dini yetu ya Kiislamu. Hakuna chombo kinachomnyanyua mwanamke kama dini yetu ya Kiislamu. Mwanamke ndiyo kila kitu. Mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha sura nzima, ameita Suratun Nisa. Ilikuwa ni message hata kwa wale waliotangulia, ile generation iliyopita, waliokuwa wakimdhalilisha mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuvunja zile fikra na kuwaonyesha kwamba sivyo mnavyofikiria nyinyi. Kateremsha sura kamili, Suratun Nisa. Bal mara utaona sura nyingine inaitwa Suratu Maryam kwa jina la mwanamke kabisa, ili watu wasiwe na mawazo ya kwamba dini yetu imekuja kumgandamiza mwanamke na kumnyima hukuku zake na kumdhalilisha mwanamke. Abadan, hupati katika dunia hii. Wengine wote wanaodai kutaka kumtetea mwanamke wataka kumharibu mwanamke, wataka kumvua hijabu yake, wataka kumtoa katika ile daraja aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka mwanamke aniambie kakosa nini yeye kwenye Qur'an? Kakosa nini yeye kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, kweli yeye kakosa vigezo vyema baada ya habari kama hizi za kina Khadija radhiallahu anha, watu waliojitolea maisha yao kwa ajili ya dunia yao na akhira yao? Na nyote mwajua kwamba Khadija saa hii ni mwanamke wa peponi. Au sisi twataka kughurika na hao wanaotudanganya ili twende katika dunia ambayo ni ya udanganyifu, tukose dunia yetu ya haki ya ukweli na ya furaha, na tukose na pepo ya milele kwa sababu ya starehe za kudanganyika nazo hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kuna mpaka baadhi ya ayat anaanza na mwanamke kusudi kutoa message na kuvunja zile fikra za kwamba mwanamke ni mtu duni, ili kusudi watu wafahamu kwamba mwanamke amepewa daraja yake maalum. Hakuna chama wala muasasa wala organization wala fikra wala ideology wala chochote kingine katika dunia hii imeweza kumtambua mwanamke alivyo na ikaweza kumpa haki yake, haki ya kujichagulia mwenyewe mume, haki ya kurithi, haki ya kuweza yeye kufanya ibada, malipo na ajr, thawabu sawa sawa na mwanamume na mengine mengi. Na mahali ambapo kuna tofauti, basi ndani utaona kuna hikma adhima. Msisahau, tunapomzungumza mwanamke tumzungumzia mama mlezi ambaye yule anayetaka shortcut ya kwenda janna basi apitie barabara hiyo. Yoyote yule anayetaka shortcut ya kwenda janna apitie kwa mwanamke. Yani tumzungumzia mama, mama ambaye anakuja mtu anamwambia ya Rasulullah, man ahaqu an-nasi bihusni sahabati, amwambia ummuk, thumma man ummuk, thumma man ummuk, thumma abuk, mara tatu. Huyu ndiye mwanamke. Tunapomzungumzia mwanamke, twamzungumzia mke aliyeolewa ambaye lau ataondoka duniani kwa radhi ya mumewe atakwenda janna. Ayyama imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Mwanamke yoyote ambaye ataondoka duniani mumewe yuko radhi naye, yuenda zake peponi. Tunapomzungumzia mwanamke, tunamzungumzia binti ambaye ukiwa na wawili au hata mmoja ukamlea vizuri, basi ni pazia yako ya naru jahannam, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa maana zote dini yetu imekuja kumfanya mwanamke ni mwanamke, ni mtu ambaye yani yeye mimi naweza kusema ndio kila kitu.
Yani nyinyi dada zangu na mama zangu, nyinyi ndio kila kitu. Mafanikio ya jamii zetu ni nyinyi kina mama, na vile vile hasara na maangamivu yetu ni nyinyi vile vile. Na ulimwengu huu ni ulimwengu tofauti, tulizingatie hilo, kwa sababu huu ulimwengu ni wa fitna, fitna za kila aina. Moja wapo ni fitna ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sijaacha baada yangu mimi fitna kwa umma wangu zaidi ya fitna ya wanawake. Kwa hivyo tunataka tuwalee, tunataka tuwakumbushe, tunataka tuwape mawaidha, murudi katika ile asli mliojengwa nayo, murudi katika ile izza mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, murudi katika sharaf ya mwanamke ambaye amekuja kumpa bai'a Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ambaye ni Hindu bint Utba. Mwanzo kusilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Ikafika mahali akamwambia usizini. Wallahi alishangaa, akamwambia ya Rasulullah, awatazni alhurra? Hivi muongwana kweli aweza kuzini? Sio Muislamu, muongwana aweza kuzini? Na leo imekuwa kuzini kama kunywa maji. Tunataka turudi katika ile ile asili, tuwe sisi tuna fakhri kwamba tukifungua vitabu vyetu tuna mifano katika maisha ya wanawake. Hatuna lengo lingine isipokuwa ni hilo. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya niliyozungumza, kama ni mengi au ni kidogo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu awaongoze dada zetu, awaongoze mama zetu, awape nguvu, awape ilmu, awape imani, aweze kutulelea watoto wetu mustakbal, tuwe na watoto wa kheri, watoto wema ambao wataweza kuwa na wao ni mfano na ni maduat kwa wale watakaokuja baadaye. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.